Mbinu tano za kawaida ambazo unaweza kuzitumia kumchunguza demu wako ambaye unatarajia kufunga naye ndoa. Hizi ni mbinu za kabisa za kawaida ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kumchunguza demu wako ambaye unataka kufunga naye ndoa kama anakidhi vigezo vya kuingia naye katika ndoa. Kwa hiyo hizi ni mbinu tano ambazo ni za kawaida kabisa ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kumchunguza demu wako. Mbinu ya kwanza kabisa ni mbinu ya kuuliza maswali ya mitego marafiki zake ambao wapo karibu yake sana. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo itaweza kufanya uweze kufahamu kwamba mpenzi wako ana tabia gani kutokana na yale maswali ambayo utakuwa unauliza marafiki zake. Na pia mbinu ya pili ni kuuliza maswali ya mitego wadogo zake ikiwa ana wadogo zake, kwa maana tabia ya ndugu wa mtu wakiwa bado ni wadogo, yani wakiwa ni ndugu zake ambao ni wadogo, huwa ni rahisi kusema ukweli, tofauti na dada zake au kaka zake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba unaweza kutumia hii mbinu ya kawaida kuwauliza maswali ya mitego wadogo zake ili waweze kukuambia ukweli tabia za dada yake. Na pia mbinu nyingine ya tatu ambayo ni ya kawaida ni mbinu ya kuuliza maswali ya mitego jamii ambayo inamzunguka huyo mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo ni rahisi kuweza kumjua huyo mwanamke kama anafaa kuingia naye katika ndoa. Na pia mbinu nyingine ni kumpa uhuru wa mawazo yake ambayo anayawaza ili aweze kuelezea tabia au mawazo juu ya wanawake pamoja na wanaume. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ya kawaida ambayo unaweza kumtambua huyo demu wako kama anafaa kuingia katika ndoa au hafai kuingia katika ndoa. Yaani kama anawasifia wanawake fulani ambao yani hawana vigezo vya kuingia kwenye ndoa, unakuta anamsifia msanii fulani ambaye unaona kabisa mienendo yake haifai kuingia kwenye ndoa, au anasifia wanawake ambao wanadharau wanaume, basi unatakiwa kufahamu kwamba huyo mwanamke sio mwanamke sahihi wa kuingia naye katika ndoa. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo ni ya kawaida ambayo ni rahisi kuweza kumtambua huyo demu wako kama anafaa kuingia naye katika ndoa. Na pia mbinu nyingine ya mwisho ni mbinu ya kumfuatilia kiundani zaidi au kumuuliza maswali ya mitego ili aweze kujichanganya yeye mwenyewe. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo ni ya kawaida ambayo unaweza ukamuuliza mwenza wako ambaye unatarajia kufunga naye ndoa, ukiona kabisa kwamba maswali yako ya mitego anayajibu ndivyo sivyo, fahamu kabisa kwamba huyu mwanamke sio mwanamke sahihi wa kuingia naye katika ndoa. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni nyepesi au ni ya kawaida, lakini ambayo inaweza kukufanya uweze kujua kwamba huyu mwanamke anafaa katika ndoa au hafai katika ndoa. Na kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, kisha unacheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Na kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanyankole.